Mti ambao umezua gumzo kwa Moshi na kusambaa sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hii inawapa tafsiri gani? Mnaona ni sawa kukatwa kwa sababu labda pengine unaweza kusababisha ajali?
Mimi labda niweke kwanza msimamo wangu clear kwamba sikubaliani na ukataji wa miti, kwa sababu kumeshakuwa na ukataji, na mimi napenda kuongea wazi, wa ovyo wa miti ndani ya mji wa Moshi. Kwa hiyo mti wowote, na ukiangalia mti unaokatwa ni mti ambao labda una miaka zaidi ya 100, tunauangusha na tunatoa sababu nyepesi tu kwamba mti huu una nyuki, mti huu umewaka moto, ungeweza kuleta madhara. Lakini tunapoongelea madhara yanayoongelewa sasa hivi, kama tunavyosikia wanatumia chainsaw kukata huo mti, kwa maana huo mti bado uko imara kabisa. Sasa tunapoongelea huo mti unaweza ukaleta madhara baadaye, sidhani kama ni sahihi. Kilichotokea cha mti kuwaka moto kwa siku 3, lakini moto unawaka ambao hauunguzi majani, hatutaki kujiuliza ni moto aina gani. Yani tayari kwamba imesha raise attention hata wananchi wenyewe kwamba huu moto sio wa kawaida. Sawa, lazima hebu tufanyie utafiti. Lakini bila kufanyia utafiti ni kitu ambacho kina attract watu kwamba kila mtu atakuja kutaka kuangalia huu moto wa design gani ambao unawaka lakini hauunguzi majani. Kwa hiyo sio kuchukua tu maamuzi kwamba hebu tuangushe huu mti kwa sababu huu moto unavyowaka utasababisha ajali. Kwa hiyo kulitakiwa kufanyike kitu cha ziada.
Unafikiri huu mti unahusishwa na imani za kishirikina kwa sababu mzee ambaye anakaa eneo lile alidai kwamba haijawahi kutokea swala kama hilo?
Unajua serikali haiamini ushirikina. Sasa sisi tumesema ingetakiwa ifanyike utafiti zaidi badala ya kuchukua kwanza zile anasema assumption kwamba utaleta madhara ukianguka. Vitu ambavyo vingetakiwa vifanyike kabla. Na wanasema huwa kufikiria kunakuwa ni kugumu sana, ndio maana wengi tunaenda kwenye maamuzi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi mimi nasema ni kwangu na kama meya wa manispaa ni uharibifu wa mazingira, kwa sababu ule mti ni mti ambao una miaka mingi, kama nilivyosema zaidi ya miaka 100 labda. Leo tunauangusha na maana nimesikia pia kwamba kuna nyuki wamezagaa, lakini sisi ndo tumedisturb wale nyuki wako miaka yote pale. Kwa hiyo tumewadisturb sisi. Kwa hiyo mimi kiuhalisia sikubaliana na kilichofanyika.
Sawa.
Na kilichofanyika kwa sababu hata miti yote iliyoko ndani ya manispaa iko chini ya halmashauri, na halmashauri ndo tuko suppose kutoa vibali vya kukata miti na si ofisi nyingine. Lakini sasa hivi utaratibu unaofanyika, ofisi ya DC ndo inatoa vibali vya kukata. Kwa hiyo pale naamini huwezi kukuta mtaalamu wa halmashauri yuko pale, kwa sababu ni kama vile hatuhusiki, sisi tunahamasisha tu kupanda miti, lakini kutoa vibali vya kukata inakuwa ni ofisi nyingine, kitu ambacho si sahihi.
Asante sana.
Nashukuru sana.